Mshirika, kuna watu kama hawana akili. Wamekuja katika msitu huu tumetulia wenyewe yani.
Yaani nataka nyama zao zikatekate.
Hasa huyo midevu nakwambia ninatamani leo usiku wa leo lazima nimnyonye na bandama zake nataka nizile.
Basi mnywa wawili. Natamani nyonye damu. Na nani?
Kwani wapo wangapi wale? Kama 7 hivi.
Yaani afu ile anauchungulia yule. Natamani nini mnyonye yani.
Nyama yangu ya ziwa lakini.
Niponze damu yake ile. Alafu vipande pande vyake vile. Nikape mizimu yangu.
Yayu. Yayu.
Naona Kimbunga na mpenzi wake wanapogombana pale sio vizuri. Unaona tangia asubuhi wanavyoamka, naona wanagombana tu, yaani ta fulani kakaangu, kisa wewe tu. Nakuomba basi kasuluhisha sasa ule ugomvi usitokee kakaangu, nakuomba. Nakuomba, mbona amegombana hapo, nagombana mimi ndio siwaelewi, yaani mpaka anasema hey, kakaangu wewe ndio unasababisha huu ugomvi. Nakuomba basi kasuluhisha hata ule ugomvi, nakuomba.
Kimbunga ananichukia sana. Tena ananichukia sana. Kisa ananichukia ni kwa sababu ya yule mwanamke. Mimi mwanamke mimi ni rafiki yangu, tena rafiki yangu mkubwa tu, lakini kwa hilo mimi siwezi kwenda kuomba msamaha.
Wewe Bai una mahusiano naye.
Mimi mahusiano na Bai? Aka.
Unakataa eh? Wewe una mahusiano na Bai.
Mimi Bai rafiki yangu. Hivi nakwambia mara ngapi mimi Bai yule rafiki yangu tu. Kwani kuna shida gani mimi akiwa rafiki yangu mpaka unahisi mimi yule bwanangu?
Urafiki? Kuna urafiki baina ya mwanamke na mwanaume?
Subiri kwanza. Oh, wewe mbona rafiki yako Majuma muuza miogo? Anakukopesha miogo hadi 1200 Majuma.
Kelele hapa wewe.
Mama, mimi sitaki kukaa hapa bwana.
Ehe, wataka nini tena?
Nitarudi nyumbani.
Nilikwambia usije huku, lakini ukashikilia lazima tupo uje. Sasa ili upate kuja kunihangaisha kama hivyo.
Mimi nilisikia msitu wa Viva mzuri, kumbe mbaya, mimi sitaki kukaa hapa.
Ndio maana nikakwambia katulie kwanza, wewe tulia kwanza, nende safari zangu mimi, baadaye nikirudi nitakukuta. Lakini ukashikilia lazima tupo wewe uje. Nia yako kitu upate kunihangaisha tena hivi.
Usije ukanivuruga utosi wangu. Ukaniona labda mimi mtoto mdogo. Ushanielewa vizuri? Wewe una mahusiano na Bai.
Basi sawa, nakuomba lakini mimi kama dada yako ukasuluhisha tu ule ugomvi, hata kama wewe hakupendi, lakini nakuomba tu kwa ajili yangu mimi kasuluhisha ule ugomvi usitokee.
Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Nakuomba kakaangu jamani, nakuomba.
Sawa. Subiri.
Mimi nadhani mama pazuri bwana mama, tuondoke nyumbani.
Sasa ushaona? Mimi hapo kwa kuondoka kwa haraka unavyotaka wewe sio kweli. Unihangaisha na sitaki. Tunafanya kazi ya kutembea na njia kila siku, tunafanya kazi ya kutembea na njia tu.
Na nataka nikae nyumbani.
Aya, tuachane.
Afadhali ulivyojileta mwenyewe mshamba.
Sikilizeni waambie, acheni ugomvi. Hapa ni porini. Mnapigana kitu gani? Bai, na wewe mwenyewe pia ndevu za bure, hujielewi. Sikilizeni waambie, mimi nimeona kitu cha ajabu huko porini.
Muongo huyu.
Muongo kitu gani? Usiniambie muongo, mimi nawaambia haki ya Mungu na mtume, mimi na hapa nimeona kitu cha ajabu huko porini.
Kitu gani?
Nimeona mchawi kwa macho yangu mawili.
Mchawi?
Ndio. Sasa mnashangaa,
Wapi?
Oho.
mnapigana tu.
Sehemu gani?
Nilikwambia mama. Haya.
Nimeona huko porini mchawi, nimemshuhudia kwa macho yangu mawili, macho yangu mawili.
Nataka nimuone na mimi. Na mimi nataka nimuone,
Huyu
Twendeni
nimpeleke.
muongo kama vipi atupeleke na sisi tukamuone huyo mchawi.
tukamuone. Akatuoneshe.
Sikizeni. Na mimi mchawi lazima nimuone. Tondokeni.
Twendeni.
Ndio, twendeni sasa, mnapigana kitu gani? Twende huko acha ushamba wewe.